Vile nilikuwa deputy minority leader, nikaanza kuwa na independent mind. Wale watu wa Azimio la Umoja walitoa kijana kama mimi kwa kiti ya deputy minority leader, badala ya kupatia kijana mwenzangu hiyo kiti, wakapatia retired judge, ati kwamba mtu ambaye ameretire anachukua kazi ya kijana kama mimi. Hao ni watu ambao wakipata serikali watachunga nyinyi vijana wa Kenya kweli? So we want to tell them, mimi nimesikia ati wanaita yule jamaa wa Azimio ati the fifth. Ati the fifth. Mimi leo nataka kuambia, wacha tukubali ni ukweli, ule jamaa wa Azimio yeye ndio the fifth, kwa sababu wacha niwaambie, niseme nisiseme, kwa sababu ameanguka, anaenda kuanguka kura mara ya 5. Ni ukweli yeye ni the fifth. Watu wengi ati wanasema wanaenda kuweka mkutano kule Bukhungu Stadium. Muliona mimi peke yangu niliweka mkutano kule Mumias na Waluhya wote wakaenda kule Mumias. Sasa mkiona Cleophas Malala anaongea, mujue ni jamii ya Waluhya inaongea. Mkiona niko hapa, mimi sijakuja hapa kwa sababu yangu, nimekuja hapa kama mwakilishi wa jamii ya Waluhya kuomba urafiki na jamii ya Wakalenjin, tufanye kazi pamoja.